Wakazi wa Mtongwe, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wamelalamikia serikali kutoyapa maslahi yao kipaumbele, kwani wameendelea kuteseka kutokana na kusitishwa kwa huduma za feri za kivuko hicho.
Pata shida jamani, watu wa Mtongwe. Yasikitisha sana sasa hivi pale inapofikia. Tutafunguliwa feri mwezi mmoja, wiki mbili, feri yoenda. Saa nyingine unarauka ukifika pale hakuna feri na hakuna taarifa yoyote. Wanatuletea rampu pale, wizi mtupu, 300 million pale. Ile 300 million hiyo ni njia watu kwa piga pesa zao. Kwa hivyo sasa hii maandamano. Kama DC atatupa permit sawa, asipotupa tutafanya, hatuogopi bunduki.
Nasikitika sana kwa wakaaji wa Mtongwe. Mimi nilikuja hapa mwaka wa 1988. Shida ni feri, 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 feri. Mpaka 94 kafanya kisanga. Hawajashtuka. Hiyo feri inaendelea kusumbua watu. Juzi mimi nilienda pale Shimoni. Wamama wanateseka kupanda ile Shimoni na mateja ndio hao.
Michael Ogwambo, mwenyekiti wa kamati Mtongwe Ferry Users, kwa hasira amekashifu viongozi kutojitokeza haswa jamii inapokumbwa na shida kama hizi, na akaweka wazi kuwa wataandamana kila Jumanne mpaka ile siku ambayo kilio chao kitasikizwa.
Cha kushangaza ni kwamba hakuna kiongozi yoyote ambaye anachukulia swala hili la uzito. Tunataka swala hili la feri ya Mtongwe lichukuliwe na uzito kama swala la insecurity kule Laikipia, kwa sababu hii pia ina affect life ya watu wa Mtongwe. Si mambo ya insecurity ndio inapatiwa kipaumbele, lakini zile mambo ya uchumi. Naona sasa hivi tunaona viongozi wanaongea kuhusu mambo ya kujenga uchumi na kuboresha uchumi. Tutajengaje uchumi wa Mtongwe na watu wa Mtongwe kama tumefungiwa njia ya kwenda kufanya hizi kazi? Kwa hivyo tunaomba serikali na wale viongozi ambao wanahusika, hawa KPA, wajaribu kukaa chini, waangalie ni kwamba watu wa Mtongwe watarudishiwa feri muda gani, kwa sababu tunaumia na hatuwezi, tumechoka. Ndio maana unaona watu wa Mtongwe sasa hivi wameongea na wameamua kwamba siku ya Jumanne wanaandaa maandamano makubwa ambayo tutaelekeza katika viongozi ambao tunaona kwamba wametutelekeza. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mtongwe tumechoka na tumeamua kama ni maandamano tutakwenda, kama ni kupigwa tumeamua tupigwe, afadhali mtupige mtuue, sote tubaki Mtongwe kwamba hakuna watu kuliko kuteseka vile tunateseka saa hizi.
Pia Mzee Musa Bandari, ambaye pia ni mkongwe wa Mtongwe, ametaka viongozi wa shirika la feri kuwaelezea wazee jinsi pesa taslimu milioni 28 zilizotengwa mwaka jana kwa ukarabati wa kivuko hicho cha feri cha Mtongwe zilivyotumika.
Hiyo ndio ilitengezwa kwa shilingi milioni 28 mwaka mmoja uliopita, na imefanya kazi kutoka Septemba tarehe 1 mpaka Oktoba tarehe 1 imefungwa tena. Ni nini sasa hapo ukiangalia, na contractor alipewa milioni 28. Anafanya kazi gani na sasa anataka afanye kazi gani? Wao wametoa milioni 28 kufanya repair hiyo kitu, na hiyo repair bado alikuwa hawajengi mpya, wamefanya repair na hiyo hiyo repair sasa wamefunga tena feri, wanataka kufanya tenda tena ya repair. Hii milioni 28 ilikuwa inapelekwa wapi?
Baadhi ya kina mama nao wamesema kuwa visa vya uhalifu vimeendelea kuzidi kila uchao na ndoa kuharibika kutokana na uhaba wa kazi na majukumu kuzidi, kwani vijana wengi hukosa nauli ya kuwafikisha sehemu zao za vibarua, akisisitiza kuwa kivuko hicho kilikuwa kimewapa urahisi.
Nasikitika kuona wanawake wa kwenda kupangaisha tauni, waoshe nguo, wafanye nini, wakikosa kibarua sasa wanakosa kifuko mpaka waende kwa masoja wale wanalinda huku michi ya wakubwa, waende kukaa hapo mpaka usiku, wache ndoa zimeharibika. Mimi kama mzee wa mtaa nimefanya makesi mengi kuhusu wanawake sasa.
Aidha, mbunge wa Likoni Mishi Juma Mboko ameonekana kutilia shaka utendakazi wa uongozi wa shirika la feri, huku akimwomba mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Mombasa KPA kukamilisha ujenzi wa maeneo ya kutua feri na ukarabati wa pantoni kwa upesi ili wakazi wa Mtongwe na watumiaji wa kivuko hicho kutoka sehemu mbalimbali wapate urahisi wa kufika kazini na biashara zilizoko upande wa pili.
Kenya Ferry imekuwa merged, imekuwa under KPA, na sasa ni kama zile process zao pia za kuhand over kila kitu pia hawaja finalize kamili kamili. Lakini nilipoongea na MD akasema ya kwamba mambo ya ramp yata resume Jumatatu, na ni kweli nilituma watu Jumatatu jana na walikwenda na wakenda wakaona kweli kazi ya ramp ime resume. Na akasema pia ile mambo ya pontoon itaweza kurekebishwa tena. Tunamwambia MD, Managing Director na yule General Operations Manager ambao watakuwa sasa in charge na mambo ya feri. Watu wa Likoni na watu wa Mtongwe haswa hususa ni watu ambao wanatumia kivuko cha Mtongwe, na ni kivuko cha Mtongwe kwa sababu ndio kivuko cha rais Wengi wao wanafanya kazi kule industrial area, kule kwa magodauni, wakivuka kile kivuko huwa washaingia mjini. Na sasa unajua hasa katika janga hili la corona, watu ni maskini, watu wako na shida. Kuanza safari kutoka Mtongwe na uzunguke uje mpaka huku Likoni ndio uvuke feri, inakuwa ni gharama kubwa sana. Na wewe mwenyewe ni bangaiza, unataka tu kwenda kujaribu uone kama utapata kibarua ama hutapata. Sasa hivyo basi huwa hata hiyo fare pia huwa huna. Kwa hivyo sisi tunaomba sana hii mambo ya ramp iendelee na isisimame. Tunamwambia bwana MD hii mambo ya ramp isisimame, vile alipromise ita resume na ime resume Jumatatu, na tunataka bado iendelee kujengwa pande hii na pande ile ingine. Ndio ikimalizika tutakuwa hatuna tena hiyo shida hiyo ya mambo ya pontoon. Mambo ya pontoon tutakuwa sasa tumesahau.
Kwingineko, mbunge huyo ameapa kufuatilia na kutathmini na jinsi gani milioni 28 ilivyotumika kujenga pantoni zilizotumika kwa muda wa mwaka mmoja tu, huku akishuku ufujaji wa pesa na baadhi ya viongozi wa shirika la Kenya Ferry, kwani wakazi hao watakuwa kwenye hatari iwapo feri hiyo haitapata ukarabati unaofaa, hivyo akiwasihi wakazi wa Mtongwe kuwa na subra.
Lakini tunasikitika kama hiyo fedha ilitumika na pontoon haikuchukua muda. Baada tu ya muda mfupi feri ili resume na bado tena pontoon ikaharibika. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba ule utendaji kazi ama ule ukarabati ambao ulikuwa umefanyika haukuwa ukarabati madhubuti. Lao ungekuwa ukarabati madhubuti isingekuwa imerudi tena kuharibika tena kwa muda mchache sana. Kwa hivyo sisi tunasema kwa sababu sasa KPA wamechukua Kenya Ferry, MD akasema yuko tayari, ataniambia tu nafasi yake kuanzia kesho onwards, atuambie nafasi yake na time yake, tuende tukutane na yeye. Sasa yeye ndio atupatie promise, atuambie ya kwamba hiyo ferry ita resume lini na hiyo pontoon itaanza ukarabati wake lini, na pia tutamuuliza zaidi kuhusiana na ile pesa ilitumika nyuma, kwa sababu hata kama wao walikuwa hawajachukua hatamu, lakini kwa sababu wamechukua Kenya Ferry, bado kuna zile rekodi ziko ambazo wanajua pesa zilitumika vipi na ilikuwaje kuwaje ikatumika kwa muda mfupi sana baada ya kukarabatiwa.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.